Leo niko ndani ya mkoa wa Tanga, lakini ziara yetu tumeanzia hapa. Nitakuwepo leo na kesho, lakini kikubwa nimekuja kusimamia kile ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameniagiza nikitekeleze ndani ya mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais kwa kuwajali sana wananchi wa Tanga tayari ameshaleta mabilioni ya pesa bilioni 122.7 kwa ajili ya kujenga barabara ambayo Mheshimiwa mbunge umekuwa ukiipambania wewe pamoja na wabunge wa mkoa wa Tanga. Barabara hii ambayo inatuunganisha Tanzania na Kenya, lakini inaunganisha mkoa wa Tanga na Dar es Salaam, na ni barabara ya kiuchumi ambayo italeta mageuzi makubwa sana kwa mkoa wa Tanga, Dar es Salaam na nchi nzima. Hii barabara ya kutoka tuunganisha na Mombasa kupitia Tanga kuja Pangani, Sadani mpaka Bagamoyo, bilioni 122.7 Mheshimiwa Rais ameshazileta kwa ajili ya kujenga hii barabara. Kwa Mheshimiwa Rais anajua na ameniagiza nifike nihakikishe fedha hii ambayo ameileta, mradi huu unajengwa kwa spidi ya kutosha na viwango vya kutosha ili ikamilike kabla ya Machi mwaka 2025. Nimepita kutokea Mkata mpaka pale kwa Msisi kupitia mradi wa RISE ambayo Mheshimiwa Rais amepambana fedha zikapatikana. Mheshimiwa Rais alielekeza hata barabara ya Mkata kuja kwa Msisi kupitia mradi wa RISE itandikwe barabara ya lami. Kwa hiyo nimemwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS kufika Disemba 31 kabla hatujaingia mwaka mpya wa 2024, usanifu wa kina wa ile barabara kuanzia kwa Msisi mpaka Mkata na nyewe umekamilika. Fedha tayari Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa RISE ameshaitenga ili na yenyewe wakati tunaendelea na hii barabara ya kwenda Bagamoyo kupitia Sadani, basi unapofika pale kwa Msisi unakata kulia mpaka Mkata ni lami tupu. Makofi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini katika kukagua barabara hii sijalizika na kazi ya mkandarasi. Nikiwa pale kwa Msisi nimetoa maelekezo, lakini wakati nakuja hapa Mikocheni yapo maeneo ya barabara ambayo yanaonyesha barabara hii ikiendelea kutengenezwa kwa utaratibu huu, masuala ya premature failure ambayo tulikuwa tumelidiscuss na kutafuta mkakati wake. Hii ni barabara ya mfano wa namna premature failure zinavyotokea. Tumepeana maelekezo tukiwa tunakuja njiani, maeneo ambayo yalikuwa na dosari yarudiwe upya. Barabara hii lazima itengenezwe kiwango kikubwa kwa sababu ni barabara ya kimataifa. Ni barabara inaunganisha Tanzania na Kenya na Afrika Mashariki. Lazima itengenezwe kwa viwango kwa mujibu wa mkataba. Kwa Mheshimiwa mbunge nikupongeze, ninajua namna ulivyopambana barabara hii kwa kumsumbua Mheshimiwa Rais kwamba Pangani ilikuwa ni wilaya ambayo iko nyuma, iko pembezoni, lakini chini ya jembe hili Mheshimiwa Jumaa Aweso ninaona Pangani ikizidi kubadilika mwaka hadi mwaka chini ya uongozi wake.
Ndugu yangu waziri wa ujenzi, wewe ni ndugu wa kweli, tumpigie makofi mengi sana sana sana. Na ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Hatuna kingine cha kukupa, sisi tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika utendaji wako wa kazi. Lakini kubwa ambalo limenigusa moyo kama mbunge wa jimbo hili la Pangani, pamoja na mvua kubwa ambazo zinazonyesha, watendaji wako wa TANROADS pamoja na makandarasi ambao wanaofanya kazi hawakutuacha. Ukifika pale Mafleta tuna daraja, Mheshimiwa Waziri, utaenda utaliona. Lakini TANROADS kupitia meneja huyu wa mkoa na timu nzima wamefanya kazi na sisi usiku na mchana. Nataka nikwambie, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Piga makofi mengi sana kwa TANROADS.